Vijana wangu wa Geita, basi naomba mje mtutumbuize hapa kidogo, maana watu wamechoka choka. Maana kuwa na Mama Maria pia ni kufurahi na kucheza cheza kidogo. Kama nilivyowaambia jamani, Mama Maria safari hii ameleta watu wake. Mimi napiga tu debe na msubiri padi aje. Mama Maria ameleta watu wake. Imagine sauti zimetoka Songea kuja kumwimbia Mama Bikira Maria. Vijana wametoka Geita kuja kumpigia Mama Bikira Maria. Sauti zimetoka Iringa, Dodoma kuja kumwimbia Mama Bikira Maria. Ndio machaguo yake mwaka huu. Mwaka jana tulikuwa na Dar es Salaam, mwaka huu amejichagulia mwenyewe. Kwa hiyo na pamoja na hayo, sauti zimetoka Kongo kuja kumwenzi Mama Bikira Maria. Tuwapigie makofi. Nyie wana Mwanza wenzangu na Watanzania, mlipokuwa mnakimbilia kule Msosi, wale wa Kongo wenyewe walibaki wanamwimbia Bikira Maria, wanamwambia mama tusaidie tuwe na amani. Na mimi nikamwambia Bikira Maria safari yao isiwe bure. Vijana mwaiwai, tuselebuke kidogo hapa, tuchangamshe mwili alafu tuendelee na maisha ya Mama Bikira Maria. Kwa hiyo Wakristo wenzangu, wakina mama, yale mlioyabeba ndio wakati wenyewe, ndio tumeanza hiyo safari. Mwambieni vijana msio na ajira, mwambieni Mama Maria. Vijana mnaotafuta wachumba, mwambieni Mama Bikira Maria. Wagonjwa, nashukuru.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mama Bikira Maria tunapocheza naye anafurahi mbinguni. Haya jamani, sasa tunawatangazia basi, tunaomba utulivu kidogo. Karibu tunaanza somo letu. Kama nilivyowaambia, Mama Maria anachagua watu wake. Basi na leo ametuletea baba yetu, kijana wetu, rafiki yetu, mpendwa wetu, Father William Nyuki kutoka Tanga. Imagine huyu kijana ni baba paroko parokia kula anajenga, lakini ameacha kazi zake, amekuja kwa watoto wa Bikira Maria. Makofi na vigelegele. Basi tunawatangazia pia kwa wale watakaopenda kwenda Chato, kamati yetu iko pale inaendelea kuandikisha majina. Nauli na chakula kwenda na kurudi ni shilingi 50,000. Basi kwa namna ya pekee sasa namkaribisha katibu wetu msaidizi Benadeta. Basi atamkaribisha Baba Nyuki na Baba Nyuki atatusalimia na kuanza kipindi chake rasmi. Karibu sana Benadeta. Tumsifu Yesu Kristu.
Nimkaribishe baba yetu ili aweze kuja hapa kwa ajili ya kutulisha kile ambacho ametuandalia, mada ya kwanza kabisa inayohusu toba na msamaha. Kwa kabla ya kufanya jambo lolote lile, tuone nini toba na msamaha. Baada ya hapo tutaingia kwenye sakramenti ya kitubio. Basi Baba Nyuki, karibu sana ili uweze kutulisha ambacho umetuandalia. Baba, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria, mama wa wote. Tole mama Yesu, tole mama Maria, tunashinge wigolo. Mnaufahamu wimbo? Kwa kweli niliwamisi sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amen. Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Namuungamia Mungu Mwenyezi
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno
kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tunaukimbilia ulinzi wako.
Mzazi mtakatifu wa Mungu,
Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila kuingia kwa hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka, Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, malaika na watakatifu wote wa Mungu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, ninashukuru kwanza kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu nyote. Tulionana hapa mwaka jana, wengine tulionana mwaka huu mwanzoni wakati wa maandalizi ya Juma Kuu, na leo tena nimepata nafasi ya upendeleo ya kuja na kukutana na ninyi, na ninamshukuru sana Mungu pia kwa ajili ya viongozi wanaoratibu hija hii, lakini pia mama yangu mlezi Sister Teresina Magoti ambaye alianza kunilea tangu nikiwa frateli, shemasi na mpaka leo hii amekuwa akinisaidia kwa mengi. Lakini ninawashukuru pia ndugu zangu wa Kapuchini popote walipo kwa utume na shughuli wanazoniruhusu kwenda kuzifanya pia. Mimi ninaitwa ndugu William Nyuki, ni mzaliwa wa Kahama na ni padri wa shirika la Wakapuchini. Kwa sasa ninafanya utume jimbo la Tanga, parokia ya Mivumoni, kama paroko na baba wa kiroho wa shule pale mbili na shirika moja la kitawa. Na nimeingia mchana huu kwenye saa 7 saa 8 hivi, nikaona watu wamepanga foleni na wanapiga misosi, na sisi Wakapuchini tunasifika pia kwa misosi. Kwa hiyo nikajiunga nao humo humo, na tulipomaliza kula ndo tukasalimiana, bwana, habari za safari? Nzuri sana, karibu sana. Na basi tunawakaribisha wote ambao pia ni wageni kama mimi, karibuni sana. Na najua uliyekaa naye jirani yako hapo kuna mmoja ni mgeni, geukie mwambie karibu sana kwenye hija. Mwambie jisikie upo Kawekamo. Mwambie usisahau kuchaji simu upige na picha. Basi ninawakaribisha katika tafakari ya kwanza ambayo inaenda kwa jina la toba na msamaha. Mimi nimeiongeza kidogo, itaitwa toba, msamaha na upatanisho. Toba, msamaha na upatanisho. Kimsingi watu wengi wanafanya toba, wengi wengi sana wanafanya toba, lakini ukiwauliza nini maana ya toba na kwa nini tunapaswa kufanya toba na matunda ya toba ni yepi na kulingana na maisha yako toba ipi inakufaa, wengi hatujui. Wengi tunapenda sana kukimbilia maana ya toba ni kufunga, lakini kuna njia nyingi sana ambazo watu wanafanya toba, na ningependa nizifafanue chache katika tafakari yangu mimi na wewe jioni hii ya leo. Lakini kabla sijaanza, toba ndiyo kiini cha maisha ya Ukristo. Ukiondoa toba, kuna uwezekano mkubwa sana watu wasitambue umaana wa Ukristo katika maisha yao. Ndio maana hata Kristo alipoanza kuhubiri Injili, kupeleka habari njema, alianza kwa maneno gani? Tubuni na kuiamini Injili. Lakini kama hiyo haitoshi, hata mtangulizi wake Yohane Mbatizaji Na yeye alihubiri kitu kama hicho hicho. Na sisi wa Fransiskani katika shirika langu, baba yetu Mtakatifu Francisco wakati anatafakari aishi maisha ya aina gani, aishi utawa wa aina gani, alichagua kuishi utawa wa maisha ya toba. Na mwanzoni kabisa miaka 1200 na kitu hivi, karne ya 13, wakati shirika la Kifransiskani linaanzishwa, walikuwa ndugu 12 na walijiita ndugu wadogo wa toba, na maisha yao yote yalikuwa ni maisha ya toba. Waliikumbatia toba kiasi kwamba wanasema Mtakatifu Francisco, Mungu mwisho maisha yake akaamua kumzawadia zawadi ya madonda yake matakatifu. Na hata vazi alilokuwa analivaa, alichagua vazi linalofanana na msalaba pia, kuashiria kwamba kile anachokiishi kinaonekana mpaka kwenye mavazi yake. Kwa hili vazi letu ukilivaa, ukilifanya hivi, ukivaa na hii kofia utavuruga nywele kidogo. Ukifanya hivi alafu ukiweka hivi, inaonekana kama ni nini? Kama msalaba. Ni ishara kwamba yeye alitamani zaidi kuiishi toba katika maisha yake, na mpaka mwisho wa maisha yake, mpaka leo hii Wafransiskani wanapozikwa wanazikwa na mavazi haya haya kama ishara ya maisha yao ya kuishi toba ya kweli. Hivi mimi na wewe tunaishi toba ya aina gani? Mistari ya maandiko matakatifu ambayo itatuongoza inatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38, ambapo Petro katika mahubiri yake aliwaambia Wayahudi na baadhi ya watu ambao walikuwa wakisikiliza homilia yake, sasa tufanye vipi? Akawaambia, tubuni kila mmoja mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo ili mpate ondoleo la dhambi. Tubuni kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo ili mpate ondoleo la dhambi katika maisha yenu. Lakini pia Injili ya Luka sura ya 13 mstari wa 3, Kristo anatuambia, ninawaambia hakika ninyi msipotubu na ninyi pia mtaangamia katika maisha yenu. Kumbe toba, unaweza kupata maana ya kwanza ya toba hapo hapo, kwamba toba ni daraja linalofanya mtu asiangamie katika maisha yake. Tafsiri rahisi kabisa. Na kitabu cha pili cha Nyakati sura ya 6 mstari wa 36 hadi 38, Mungu anatuambia sisi sote leo hii kwamba endapo watu wangu watajirudi kwa mioyo yao yote kwa kutubu na kufunga na kuomba, basi mimi Mungu nitaulegeza moyo wangu na nitawabariki. Ndugu zangu wapendwa, toba inaweza katafsiriwa kwa haraka haraka kama kujirudi, lakini kuna maneno makubwa matatu ambayo wakati Wagiriki unajiuliza nini maana ya toba, waliibuka nayo. Neno la kwanza linaitwa metamelomai. Ni neno la Kigiriki hili. Sasa kwetu sisi Wasukuma si unaitafsirije? Metamelomai maana yake kwa haraka haraka ni ile hali ya mtu kubadilisha mtazamo wa akili yake, kujutia kwa kutumia akili yake. Katika hii aina ya toba ya kwanza, mtu anatumia akili nyingi zaidi katika kutafakari ubaya ama uzito wa dhambi aliyoifanya, na ananuia kubadilisha maisha yake kwa kutumia zaidi akili. Na aina hii ya kundi hili la watu ama aina hii au tafsiri hii ya toba ni ile ambayo mtu anaifanya toba katika kichwa chake. Kwa lugha rahisi, anaishi maisha ya kufikirika. Na aina hii ya watu hata ukikutana nao mtaani, muda mwingi kichwa kinakuwa kinamuuma sana, anawaza muda mrefu sana, akili yake na inawasumbua sana, hasa wasomi mlioko hapa mnaofanya kazi. Unakuta umeteleza, hapo ulipanga usinywe bia tatu, ikajitokea umekunywa bia nne, kichwa kikakuuma sana. Hivi imekuwaje?
Mimi ni mjinga kiasi gani? Aina hii ni ya watu ambao hata wanapougua basi anaenda kwenye msongo wa mawazo kwa urahisi sana. Ni aina ya watu kama akina Yuda Iskarioti, kwamba alipogundua kamsaliti Yesu, kichwa chake na akili yake ilitafakari ikafika mwisho, akashindwa kuubeba uzito wa kosa lake, akaamua kwenda kujiua. Kama baadhi yetu tulioko hapa, kuna mambo fulani yakitokea tokea katika maisha yetu tangu mwaka umeanza, ukaona kabisa ni kwa akili yako umefika mwisho, bora tu yachukue maisha yako. Kwa akili yako ya kibinadamu umefikia kikomo, there is no way utapata nafasi tena nyingine. Na aina hii ni mbaya sana. Aina ya pili ya toba ama tafsiri ya pili ya neno toba inatokana na neno metanoeo. Metanoeo hii ni aina ya wale wanaofanya toba kwa kuongozwa kwa akili na uelewa, mindset and reason. Baada ya kufundishwa akaelewa na akili yake ikafunguka, ndipo akatamani kufanya toba. Nakumbuka ile mahubiri ya Yohane Mbatizaji pale mtoni, watu wakawa wanamuuliza, na sisi tufanyeje? Nakumbuka ile maswali. Na wale maaskari akaanza kuwajibu, na ninyi maaskari fanya hivi na hivi na hivi, na sisi watoza ushuru tufanyeje? Na akishapokea aina hii ya watu wakishapokea na akipewa maelekezo, ni wale watu ambao utasikia, mimi ninasali na natubu sana, nafumba macho, natubu, naweka akili yangu yote hapo, natubu mbele ya Mungu, na naamini kabisa Mungu ananisikia. Tushakutana watu aina hii, sio? Na aina ya tatu ndio aina ya juu zaidi ya toba, ama tafsiri ya juu ambayo watu wengi wanaifahamu, inaitwa metanoia. Metanoia maana yake ni kugeuka kabisa kwa maisha ya mtu. Amekwisha tumia akili, amekwisha tumia uelewa, na nguvu ya Roho Mtakatifu imemuongoza. There is an increase of insight. Kuna muongezeko wa mwanga wa Roho Mtakatifu katika akili yake, katika maisha yake. Amefika hatua akagundua kwamba nimefanya kosa fulani, alafu kuna kitu kikamwambia, hebu nenda katubu. Amefika hatua ameishi sana maisha ya zinaa, maisha ya uzinzi, maisha ya ulevi, maisha ambayo hayampendezi Mungu kwa muda mrefu sana. Anafikia hatua anasema, hata huku nakuelekea ni kubaya, nitakufa vibaya, lazima niyageuze maisha yangu. Ile katika wanafalsafa wanasema aha sound, ile hali ya kujisikia kwamba hapa napoelekea nitakufa sasa. Vijana mnanielewa katika hili. Umeshakunywa, umeshaishi maisha ya anasa sana, umekunywa sana pombe, umefanya sana mambo ya uzinzi na unini na unini, umeshafanya sana, umeshaenda sana kwa waganga wa kienyeji, umeshapigwa chale sana, umefikia hatua huwezi tena kuendelea mbele, unaamua kuyabadilisha maisha yako. Maanake unageuka kabisa katika maisha yako. Na hii ndiyo maana halisi ya toba tunayosoma katika sehemu nyingi sana za maandiko matakatifu, na ule wimbo maarufu sana Nabii Yoeli akiwaimbia na kuwaalika sisi sote, lakini hata sasa asema Bwana, mimi kwa mioyo yenu yote. Tumsifu Yesu Kristo. Aina hii ya toba ni aina ambayo ukiifikia kweli, ni ushakusikia mtu anakusimulia, nilienda kuungama, wakati naungama pale nikasikia kama kuna kitu kizito kinatoka ndani ya moyo wangu. Hapa story moja. Hivi nimeweza kutembea tembea. Nitawapa story moja. Mwaka jana mwezi wa 12 nilialikwa parokia fulani kwenda kuhamasisha michango na kuhamasisha tu maendeleo ya parokiani pale. Baada ya misa nikaa nimekaa nje na paroko tunapiga piga story kama kawaida, na wanakwaya tunacheka na nini. Baadaye kaja
Baba fulani akamwambia paroko, naomba, akamwambia paroko, naomba mwambie Father nataka tuzungumze naye. Basi akamwambia Father, naomba ongee naye. Kwa tumekaa tunapiga story kama kirafiki. Nikamuuliza no, yule Father akaniuliza, yule baba akaniuliza maswali mengi sana. Anasema, hivi Father, kwa nini mimi nikaungame kwa padri na kati yeye ni mwanadamu? Tena anatolea mfano, kwa mfano huyu paroko mara nyingine anakuja kwetu, tunakunywa wote, tukienda kucheza muziki de yumo, koma saba de yumo. Tena mara nyingine style naye anaongeza kabisa style yeye. Yaani kwa nini nikafanya hivyo kwa padri? Nakumbuka ile kundi la kwanza la watu ambao anafikiria zaidi, toba kwake iko kichwani zaidi. Kwa nini nifanye hivi? Hebu nishawishi nifanye hivi. Nikamuuliza, mara yako ya mwisho kuungama ni lini? Kaambia Father, nina miaka 25 kwenye ndoa. Niwe mkweli, mara yangu ya mwisho kuungama ni siku ya maandalizi ya ndoa yetu. Na ni mtu ambaye anajitahidi, anatoa michango, mnawafahamu watu aina hii. Ana kanisani mstari wa mbele, kwenye kwaya ndio mfadhili. Kwa hiyo hata paroko mara nyingine ukiwa unahubiri unaogopa hata kutaja baadhi ya dhambi kwa sababu labda unaweza ukamkwaza sadaka ikapungua. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hata unapokuwa unaongea usiende direct sana, itakukosti blaza. Kwa hiyo akasema sasa mimi sio sababu na nili mtu lisomi, ni kama wewe lisomi kabisa. Nikagundua huyu katika, nikakumbuka kozi moja nilisoma wakati nina kwenye malezi yangu ya seminari inaitwa Confession and Counseling. Kwamba maungamo sio lazima uje uungame, tutafundishana. Sio lazima uje uungame kwangu kwa kupiga magoti kwa jina la Baba na Mungu yangu Mwenyezi na hapana, sio lazima sana. Padri anaweza akatembea na wewe katika ile mjumuiko wa dhambi kwa kukuuliza maswali. Na mimi nikaanza kama hivi, tangu upo kwenye ndoa yako miaka 25 ulishawahi ku sasa miaka 25 sasa. Kuna mtu ambaye miaka 25 haja mimi ni nani? Hiyo dhambi ya kwanza inaitwa dhambi ya nini? Nikamwambia katika kuishi kwako kazini na nikuje kuchomoa ka kitu ka faza tu. Nani ambaye anaweza kufanikiwa kwa nguvu zake mwenyewe? Nani? Nikatembea naye amri zote. Nikamwambia hivi, mshahara wako shilingi ngapi? Sasa tunapiga story, nikamwambia kwanza ni zaidi ya milioni 10 na ni zaidi ya milioni 5 6. Nikamwambia hivi, katika milioni 5 6 zaka ni 10% ni shilingi ngapi? Wangu wanatoa zaka shilingi ngapi? Mara nyingine natoa, mara nyingine sio tena faza mambo ya mjini. Kwa kumbe na zaka waga. Kwa hiyo nikatembea naye pote. Yaani nikamwambia nashukuru umekwisha maliza maungamo yako. Ungependa nikuombee sala ya absolution? Faza nafikiri unaifahamu ile sala. Akamwambia, kwani kitu gani faza? Kwa basi naomba upige magoti. Akapiga magoti, nikamnyoshia mkono. Ile sala ni kama sekunde 15 tu 20 imeisha. Lakini kumwekea mikono yule baba kwenye kichwa chake, nikawa nasikia kama kuna vitu vinacheza hivi kama vinatoka hivi. Na unajua mara nyingine kuna vitu vinatembea kwenye kichwa chako au kwenye mwili wako, huwezi kuvielewa. Baada ya kumwombea ile sala na kumaliza, ile baba akaanguka chini na akalia kwa uchungu sana. Tafadhali nisamehe sana. Kweli nilikuwa na dharau maungamo. Leo nimeelewa nguvu ya maungamo iko sehemu gani. Na kuanzia leo nitaanza kuungama kila siku ya Jumamosi. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wengi wanaodharau maungamo kwanza hawajui nini maana ya maungamo. Watu wengi wanaodharau toba hawaelewi nini maana ya toba. Watu wengi ambao wanawafundisha watu kama sisi wa Katoliki hatufungi kama Waislamu, hajui hata nini maana ya kufunga, anaenda tu. Sasa leo katika hizi dakika chache zilizopo nitakufundisheni na wewe na kuomba baada ya mafundisho haya uondoke na aina ya toba yako. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ndugu zangu, baada ya Zifahamu aina kuu tatu za toba. Na toba katika ujumla wake lazima imwelekeze mtu katika kubadilisha maisha yake. Toba sio, ama kipindi cha toba sio kadaraja ka muda mfupi ka kujipumzisha wakati wa kutenda dhambi fulani fulani, kwamba nikifika kipindi cha Kwaresma naacha kufanya dhambi zetu zile, na Kwaresma ikiisha ninarudia tena. Kuna watu hapa kwanza, kuna watu hapa wanafunga, anafunga vizuri kabisa, hali anajinyima, ikifika jioni wakati anakula, bora asingefunga. Anaanza kwanza na chai na chapati na maharage kwanza, wakati main dish ile chakula chenyewe cha jioni kinaendelea kuiva. Baadaye anafinya ugali na samaki, mboga za majani, matunda. Akimaliza anajipumzisha na viglasi vitatu vya kivanti. Hapo anajipumzisha, kwa kweli leo nilikuwa nimefunga sana. Blaza, huelewi nini maana ya kufunga. Mwingine anasema bwana, nataka kijana huyo anapanga, nataka wiki hizi mbili tatu sifanyi kabisa uzinzi, nataka niwe serious na kazi, sitoki out, siendi disco, najiminya wiki hizi mbili tatu. Hizo wiki tatu zikiisha, Msifu Yesu Kristo. Huyo mtu alikuwa hafanyi toba, na najua wengi tupo humu, wengi tupo humu, na sisi Waswahili, mimi nimesoma shule fulani fulani, wakati wakijiandaa kuingia kwenye kipindi cha toba, watu mpaka wanaalikana, wanaita tunavunja jungu. Ushakusikia hizo story? Wewe hufanyi toba wewe, na huelewi nini maana ya toba, na yawezekana hata Ukristo hauuelewi vizuri, kwa sababu kabla ya Ukristo kuimarika kwa njia ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, nyuma yake kuna zoezi la Ijumaa Kuu. Huwezi kuuzungumzia Ukristo na ukaiweka ibada ya toba pembeni, haiwezekani. Huwezi kuizungumzia misa na ukaiweka ibada ya toba pembeni, haiwezekani. Ambiwa na kwaya bwana, mimi naimba tu Bwana utuhurumie tu. Haelewi hata nini anachokifanya. Au unakuta hata sisi wengine, ndugu zangu, sisi wengine namwangalia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, nimekosa mimi, nimekosa mawazo, kwa leo natenda amina. Mtakatifu. Hakuna utulivu wowote. Mwana kondoo wa Mungu. Hayo yote ni mazoezi ya toba katikati ya misa, kwamba mtu aendelee kujitakasa, amrudie Mungu katika utimilifu wake na kufanya hivyo. Neema inayomsukuma mtu kufanya toba daima huwa inamfanyia mambo makubwa matatu. Neema itakayokusukuma kufanya toba ya kweli, na msingi wa toba ya kweli umejengeka katika neema ya mambo makubwa haya matatu. La kwanza, toba ya kweli imejengeka katika hamu na msukumo wa kufanya mabadiliko ya kweli katika moyo wa mwanadamu na nafsi yake na nia zake pia. Hapa ndipo Yoeli anasema, rarueni mioyo yenu na sio. Nabii Yoeli sura ya 2 mstari wa 13, kwamba ili uweze kufanya toba ya kweli urarue moyo wako. Na Daudi wakati ametenda ile dhambi na mke wa Uria na Mungu kumhukumu na nini, akafanya toba sana. Zaburi ya 51 mstari wa 10 hadi wa 12. Baadaye Daudi akaona hii haitoshi, akamwambia Mungu, niumbie moyo mpya, fanya roho iliyotulia ndani yangu, hebu nipe moyo ambao utakugeukia kweli na kukuongokea wewe kila siku ya maisha yangu. Sisi wengi hapa tukiwa tunaungama, dhambi nyingine tunazitenda tukiwa pale pale kwenye kiti cha maungamo. Unaona mtu amekaa anapiga tena, kapiga magoti, na muungamia Mungu Mwenyezi, naye padri wangu, niongea umbea, nimesema sijui hivi na hivi. Ghafla kapita mtu kavaa gauni, anatembea kama anaenda kilioni, umegeukia ndani ya moyo wako, huyo unaisa nguo gani ile? Huku unaendelea kuungama, huelewi unachokifanya. Na ndio maana ile neema ya utakaso kweli hauipokei katika utimilifu wake, na haizai matunda kweli.
Saidia kwanza kukupa kiu na hamu ya kubadilika ndani ya moyo wako. Ukiongea na watawa wote hawa walipokuwa vijana, kuna kitu fulani kiliwasukuma kutamani kumtumikia Mungu zaidi katika aina fulani ya maisha. Na mara nyingi inawakuta wakiwa na miaka 9, 12, 15 mpaka 18. Kipindi hicho, sijui nyewe kwenu ni neema gani ilikuongoza kuingia kwenye ndoa, sielewi. Tumsifu Yesu Kristo. Neema ya pili inayokuongoza katika zoezi la toba ni neema inayokusukuma baada ya kuumbiwa ule moyo na kulifahamu kosa lako, basi unapokea msukumo wa kufanya maungamo ya kweli. Kwanza kwa kuziacha njia zote za dhambi. Nabii Yeremia sura 36 mstari wa 5 hadi wa 7. Ile hamu ya na mara nyingi hii inawakuta wazee wakikaribia kufa. Na sijui kwa nini inatokea. Mwaka jana wakati nakuja, siku ile kabla sijaanza safari, kuna bibi moja nilimfuata. Yule bibi aliomba tukutane tuna padri. Nafika pale nakuta hajabatizwa, hapokei sakramenti yoyote, watoto wake wameshamkimbia, yupo tu pale na anakufa kwa sababu ya njaa. Sio kwa sababu ya ugonjwa, anakufa kwa sababu ya njaa na hakuna mtu wa kumhudumia. Imefika hatua hapo sasa sitoboi. Anasema niitieni padri. Mwishoni mwa maisha yako sikuombei ndugu yangu. Usisubiri mpaka siku moja watu waje wakuitie padri ndio uugeuze moyo wako. Kwa nini hiyo neema isikuongoze sasa hivi? Ile bibi nimefika pale alinifia mikononi. Nakumbuka nilisimulia hili mwaka jana. Baadhi yenu nakumbuka. Sio? Mwaka huu tena juzi. Maana nimeanza safari jana. Juzi limejitokea tukio kama lile lile. Bibi kashakata mpaka ile wanasema kukata mpaka kauli, haongei tena. Akigeuzwa hivi anasema padri, akibeba hivi padri. Anayemtunza ni Muislamu. Na kule mimi nafanya utume Tanga, kule asilimia 75 mpaka 80 ya wakazi wote wa mkoa wa Tanga ni Waislamu. Kwa hiyo ile asilimia ndogo 20 ndio tunayogombania sisi wa Kristo. Akaja shehe mpaka pale shuleni, ambia Father, kuna mama hapa hajabatizwa, mume wake shafariki, watoto wake wote washafariki, mimi ndo namtunza, simjui ndugu yake yoyote, ila inavyoonekana anaelekea mwisho wa maisha yake, na kila ukimgusa asema tu padri, naomba uje. Nimefika pale, yule mama aliponiona alikuwa anaweza kunyanyua mikono. Unajua mtu akiwa hatua za mwisho, Alipoona ili vazi akanyanyua mikono yake juu hivi, anatamani mpaka kunirukia. Basi nikamshika mikononi, nikamwekea ile kumwekea mkono, kama unaelewa, kichwani, kasali kidogo, akatulia, kasali sala fupi, baadaye akalala, akakoroma pale pale. Kimsingi alifia pale pale tena mikononi mwangu. Hatua ya mwisho kabisa maisha yake. Blaza, umekaa hapa na mahubiri leo sio mara yako ya kwanza kusikiliza mahubiri ya hivi. Hivyo unaenda kuungamaje? Maungamo yako ni maungamo ya aina gani? Ulishawahi kusikia chochote ndani ya moyo wako unapoenda kufanya maungamo kweli? Na kama hujawahi kusikia chochote ndani ya moyo wako, kuna kitu unakosea kabisa. Mwaka jana kuna kijana amekuja kuungama kwangu hapa, siruhusi kutaja dhambi za mtu, lakini namkumbuka yule kijana na ninamwombea mpaka leo, na tunaendelea kuwasiliana. Na ende yake mtele, wakati anakuja kwangu kuungama, wala hata hakuwa Mkristo, ila alikuja kwangu kuomba maungamo. Sasa hii ni somo la siku nyingine, mnialike nije niwape siku nyingine somo. Je, mtu ambaye sio Mkatoliki anaruhusiwa kuungama? Alikuja nikamweka pale, nakumbuka siku ile, sisi tunakumbuka niliungamisha siku ile usiku kucha. Alikuja saa 9, kuelekea saa 9 saa 10 hivi. Aligizia giza giza limeingia, akaja kuungama pale yule kijana. Nilikaa naye pale kuanzia saa 9 mpaka saa 11 hivi. Tukawa tumemaliza. Tukabadilishana mpaka na mawasiliano na nikaendelea kumfuatilia.
Sijui, lakini naambia atakuja leo pia atakuwepo kwenye kongamano hapo. Siwezi kumnyanyua, lakini najua ananisikia. Na hata mimi wakati namuungamisha nilijisikia kweli kuna kitu huyu mtu amekipata, kitu cha ziada. Neema ya pili ya kukusaidia kuungama ni neema ambayo inakujalia moyo wa kubadilika kweli. Na msingi hasa ni msingi ulioko katika imani. Na neema ya tatu ni neema inayokuongoza katika kufanya toba, yale malipizi unayopewa na kudumu katika kile ambacho kilikukwamisha siku za nyuma ili usikirudie tena. Neema ya kufanya mabadiliko ya kweli, ndipo inaingia msingi wa lile neno metanoia, a radical change, mabadiliko ya kweli, maamuzi magumu. Kama ushakwenda kuungama na ukatoka kuungama pasipo kufanya maamuzi magumu, blaza, hujafanya muungamo. Ndio maana unaungama asubuhi, mchana, mpaka mara nyingine inafika kipindi unaona aibu kutaja dhambi. Zamani hizo wakapuchini walikuwa wazungu wengi wazee, ukienda kuungama mpaka kama tukalili, yo nyuki sasa umekuja kila siku kuzini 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 kuzini. Kumbuka tulikuwa na mwalimu mmoja alikuwa anasoma Zambia, Lusaka, falsafa. Alikuwa akija darasani anataka kuita pale, nyuki njoo. Umeungama lini mara mwisho? Ndio Jumamosi. Anajua ushaongea uongo, ushazini, ushaiba, ushafanya. Kwa jina la Baba Mwenyezi Mungu akujalie dhambi zako kweli. Yaani imekuwa rahisi kiasi hicho. Na ndio maisha yetu. Sasa matunda ya toba ni yetu. Na mtu ambaye anafanya toba ya kweli, nje na haya ambayo nimezungumza hapo, kama kubadilika kweli mioyo na kubadilisha maisha yake, mtu anayefanya toba ya kweli, matunda gani anayapata katika maisha yake? Ndani ya maandiko matakatifu kuna mambo mengi sana ambayo tunayaona, lakini nitataja machache. La kwanza, kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya kwanza mstari wa 15. Naomba kama kuna mtu ana Biblia asome. Nabii Isaya sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 16. Nabii Isaya sura ya kwanza mstari wa 10, kuna wengine wanaenda kuangalia yaliyomo. Nabii Isaya inapatikana ukurasa wa ngapi? Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwepo mbele za macho yangu. Ndio maana braza unasali sana na sala zako hazisikiwi. Unasali novena, unajitesa, unafunga, unafanya hivi na sala zako hazisikiwi. Mara yako ya mwisho kufanya toba ya kweli lini? Jibu liko hapo, jibu la kwanza. Kwa hiyo matunda ama tunda la kwanza la mtu anayefanya toba inakurahisishia sala zako kusikilizwa na Mungu. Novena nzuri na yenye nguvu ni ile inayokusukuma kwanza kwa kuanza kwa maungamo na sala za toba. Hata misa takatifu inaanza kwa toba. Hata unapoanza sala yako yoyote, anza kwa zoezi la toba. Sijui wako unaanzaje sala zako. Lakini pia tunda la pili la kufanya ama tunda la pili la maisha ya toba natoka katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 18 mstari wa 19 hadi 32. Nabii Ezekieli sura ya 18 mstari wa 19 hadi wa 32. Toba ya kweli inakuepusha na maanguko ya maisha. Toba ya kweli ni kinga katika maisha yako. Toba ya kweli inakupa ulinzi wa roho na wa mwili wako pia. Kuna mashambulio mengine huwezi kushindana nayo kama wewe sio mtu wa toba.
Vishawishi vingine huwezi kuviruka, viunzi vingine huwezi kuviruka kama wewe sio mtu wa toba, haiwezekani. Kwa sababu kama blaza huwezi kujizuia chakula, chakula tu huwezi kujinyima chakula, uzinzi utaweza? Eti kusengenya watu utaweza? Huwezi, haiwezekani. Haya, toba pia itakupa amani ya moyo, itakupa utulivu wa nafsi. Hakunaga mtu ambaye anagombana na watu akiwa amefunga, hayupo. Baadhi yenu hapa mnasumbuliwa sana na hasira. Dawa ya hasira ni kufanya toba. Ishi maisha ya toba. Mtakatifu Francisco ana simulizi nzuri sana. Yeye alizaliwa katika familia ya kitajiri sana. Baba yake alikuwa na mali nyingi. Kwa hiyo alikuwa anaonea watu maskini, alikuwa anaonea kinyaa fulani. Yaani hata kumshika maskini alikuwa mambo gani haya? Kwa baadaye alipoanzisha shirika la Wafransiskani, shirika kama la kwangu hili, shirika la Wafransiskani, Roho wa Mungu akawa anamsukuma akutane na watu walio wakoma na maskini. Na siku ameshuka kwenye farasi, zamani hizo watu watumia farasi kwa ajili ya usafiri wao. Aliposhuka kwenye farasi akaenda akamkumbatia maskini. Kuna kitu alijisikia ndani ya moyo wake, na hicho kilimbadilisha mtazamo wa maisha yake, na kilimpa, akagundua kumbe utulivu wa kweli upo katika kuishi maisha ya hivi, sio huko juu. Ni matajiri wangapi unawafahamu wewe, wana mali, wana kila kitu, lakini wana maisha magumu sana, mambo hayaendi. Ni watu wangapi unawafahamu ni wasomi, wengine ni wachungaji kabisa wakubwa, lakini hana amani. Brother, huwezi kuwa na amani ndani ya nafsi yako kama wewe unaanza mwaka mzima hata kufunga tu huwezi. Kujinyima basi jinyime hata chai. Na bahati mbaya unakutana na mtu kuniana kujaza upepo. Sisi Wakatoliki hatufungi kama Waislamu. Hata kudanganya ni nani? Uislamu sasa miaka ya 600. Katoliki ulikuwepo back in the days, na watu walikuwa wanafunga tangu kipindi hicho. Kina Mtakatifu Antoni wa Misri wamefunga sana, hata kabla ya Ramadhani, kabla ya nini, kabla si ya novena, ambazo sasa si novena, wamefunga sana. Wafransiskani karne ya 13 walikuwa kila siku ya Ijumaa wanafunga na wanasali njia ya msalaba barefooted, pasipo kuvaa viatu. Na mpaka leo ukitembea kwenye majumba malezi wako ambao wanafanya hivyo mpaka leo, mpaka leo wanafanya hivyo. Nafahamu ndugu mmoja aliingia shirikani kutoka nchi fulani hapa Afrika, na alipoingia shirikani kwetu kwa Wakapuchini, alitamani sana kuishi maisha ya toba na kujitesa na kuomba msamaha na kujitakasa nafsi yake kila siku. Akaenda kwa baba yake wa kiroho kwenda kuomba ushauri, nifanyeje? Yule baba yake wa kiroho akamwambia, nyumbani kwenu ulikuwa unaishije? Ndio kwa kweli nyumbani tulikuwa tunaishi vizuri, mavitanda yale, unajua mavitanda ya siku hizi, nikilala kwa kweli kitanda. Akamwambia safi, basi kuanzia leo uwe unalala kwenye mkeka. Yule kijana akasema haitoshi. Nakumbuka kabisa miaka 2008 ndio tunaanza malezi. Yule chumbani kwake akatoa kitanda, akachukua zile chaga. Chaga si mnazijua? Au wengine watoto mjini bwana, chaga. What is chaga? Kwanza chaga ni nini chaga kwanza? Akachukua zile chaga. Basi wewe mzungu, zile chaga, zile chaga zile. Akachukua zile akaweka chumbani kwake, alafu akatandika mkeka. Mpaka tunakuwa mashemasi zaidi ya miaka 13. Hicho ndio kitanda chake. Na kila siku ya Ijumaa hagusi chakula chochote wala maji yoyote mpaka siku ya Jumamosi. Anafanya toba kwa ajili yake na kwa ajili ya familia yake. Na huo ndio mtindo aliochagua. Wewe mama yangu na watoto, mara yako ya mwisho kufunga kwa ajili ya watoto wako ni lini? Tangu mwaka umeanza. Mara yako ya mwisho hata kutembea njia ya msalaba, hata pasipokuwa na viatu, bure, barefooted, ni lini? Na unafanya hilo kwa ajili ya watoto wako. Na tunasoma katika maandiko, baraka ya baba Sala za baba zitaziimarisha nyumba za watoto wake. Ndio maana ndoa siku hizi zinavunjika ovyo ovyo tu. Ndio maana nafukuzwa kazini kila siku. Umefanya toba lini kumshukuru Mungu na kujiwekea ulinzi? Tumsifu Yesu Kristo. Mgeukie jirani yako mwambie upo. Leo ndio siku ya kwanza. Unajua unapoalikwa sehemu mara ya pili, ujue kuna mambo haya. Jambo la kwanza, yawezekana walipokuita mara ya kwanza ulikuwa unakosea kosea sana. Kwa hiyo akasema acha tumuite mara ya pili tuone. Akirudia kama yale yale, basi hatumuiti tena. Au tafsiri ya pili, unapoitwa sehemu moja mara ya pili, yawezekana ulifanya kitu kizuri, kwa hiyo unataka kufanya kitu kizuri zaidi ya kile ulichofanya tena zamani. Sasa mimi sijui imeniita hapa kwa sababu ipi kati ya hizo mbili. Labda inawezekana mwaka jana niliwarusha sana. Kasema acha tumuite. Akirudia tunafuta na namba zake, kama ulivyo block baadhi ya watu kwenye simu zako. Tumsifu Yesu Kristo. Faida nyingine ya toba, hata nitazitaja chache chache ili nisije nikachelewa kwa sababu ya muda. Toba inakuimarishia muunganiko ulioko kati ya nafsi yako na Mungu. Toba inakuweka karibu sana na Mungu kuliko kitu kingine chochote. Maisha ya kufunga na kusali na kufanya toba zingine nitazitaja ambazo utachagua ambao unaiweza, inakuweka karibu sana na Mungu kuliko unavyoweza kufikiria. Lakini pia inaukuza na kuheshimisha ubinadamu wako. Mtu anayefanya toba hata pale ofisini kwenu akiongea neno linakuwa na uzito. Ndio maana blaza, mara nyingine unaongea na watu, unaweza kuongea kitu kizuri na kizito sana, lakini watu wakakipuuzia kabisa, sababu hakina uzito ndani yake. Kuna uzito fulani ambao mtu ambaye anafanya toba anakuwa nao, tofauti na mtu ambaye hafanyi toba. Wanaweza kuongea kitu kile kile, na nyinyi mshe kushuhudia haya. Mnafundisha siku hizi, mafundisho yako mengi kwenye simu, kwenye status. Kila mtu siku hizi, tena wahubiri wengi wa siku hizi wamegeuka, badala ya kuihubiri Injili, they have become motivational speakers. Wamekuwa psychologists, na wengi hata saikolojia pia hawajasoma, lakini ni frustration za maisha tu. Na wengi wanakuja baada ya wiki mbili tatu kapotea, anaibuka wiki mbili tatu kapotea. Viongozi wengi, kuna watu wengine hata wameshasahau kama ni mawaziri kwenye hii nchi na ni Wakatoliki, hata ukumbuke kama ni waziri, sababu ya aina ya maisha anayoyaishi hayana uzito wowote. It is very sad kama kiongozi wa familia, kama kiongozi wa sehemu, kama kiongozi wa nchi anafika kipindi anapoteza uzito wa maisha yake. It is very sad. Inafika kipindi baba watoto hawakuheshimu tena. Kwa nini? Kwa sababu ya aina ya maisha unayoyaishi. Kuna watu wamefariki, lakini mpaka leo hii tunawahangaikia watangaze kuwa watakatifu kama kina Mwalimu Nyerere. Tunawahangaikia kwa sababu ya aina ya maisha walioyaishi. Wewe unaishi maisha gani? Aina gani ya maisha? Hakuna mtu. Unajua blaza, ngoja nikwambie blaza, mbona alikwambia, unajua kuna mtu anaishi maisha ya dhambi mpaka anaanza kufanana na ile dhambi. Yaani mtu anakuwa ni mlevi wa Keivanti, ukimwona anatembea unaona ka Keivanti kanatembea. Yaani akitembea hivi unaona Keivanti ile inatembea. Umsifu Yesu Kristo. Wewe unaishi maisha ya aina gani? Toba pia inakusaidia kushinda vishawishi na kukuletea uangavu wa maisha yako. Waswahili sisi Watanga tunasema inakuletea mvuto wa maisha.
Musa alikuwa kila akishuka mlimani akija chini, uso wake ulikuwa unang'aa. Mtu anayefanya toba, uso wake wa nje na uso wa ndani unang'aa, unavutia. Dada yangu, chukua hii. Chukua hii bwana. Unapita tu. Watu wanakupita tu. Hawaguswi. Unatembea mpaka unajaribu kuji. Unaenda na sabuni wapi? Unasuka twende kilioni ndio kwanza. Watu hawajigusi. Maisha ya toba yatakurudishia mvuto. Mtakatifu Agustino aliwahi kusema baada ya kupitia hatua mbalimbali za maisha yake, alisema mtu anayeishi maisha ya toba, kwanza moja, inaboresha mtazamo wa akili yake. Kuna namna utabadilisha jinsi unavyofikiriaga. Mtu ambaye anakula, anakunywa, kila kitu kinapokuja kwake, yani hana chochote ambacho anajinyima. Wagiriki wanamuita kwa neno baya sana, appetitive persons. Ni watu ambao hata mtazamo wake wa kufikiria ni tofauti sana. Na mtu ambaye daima anazingatia sana maisha ya kujinyima, maisha ya kufanya toba kila mara, hata akili yake ni tofauti. Na hata wewe ukianza kujinyima na kufanya toba ndogo ndogo, akili yako, hasa kwa vijana mlioko hapa, akili yako kuna namna fulani itabadilika. Kuna namna fulani utaacha kufikiria baadhi ya vitu, na kuna namna fulani utaanza kufikiria baadhi ya vitu. Zamani watu walikuwa wanafunga kwa muda mrefu ili waweze kugundua baadhi ya vitu. Watu walikuwa wanafunga ili waweze kupata majibu ya maswali magumu. Watu walikuwa wanafunga na kujinyima ili kupata utatuzi wa matatizo yanayowasumbua. Nilipokuwa Zambia mwaka 2014, nilishiriki mafungo ya kitaifa ya kuombea taifa kwa ajili ya kuomba Mungu kwa ajili ya uchaguzi huku Tanzania na kule Zambia pia. Na Zambia ni nchi ya Kikristo mpaka leo, na wanazingatia sana hilo. Mtoto anayelelewa katika mazingira ya kufunga kila mara, akili yake ni tofauti. Mtakatifu Agustino anaendelea anasema, anayefunga akili yake kwanza inakuwa tofauti. Pili, moyo wake unajengewa uwezo wa kushinda vishawishi, hasa vishawishi vya mwili wake. Ukiona lijitu linakuja kukuuliza, sister, ukiona lijitu linakuja kukuuliza, eti sister, unawezaje kukaa siku zote hizo? Yaani sister, yaani ukae tu. Ah, sister. Mjibu hivi, mara yako ya mwisho kufunga ni lini? Na ukiona unaona mtazamo wa akili hiyo, pole sana. Pole, bado na safari ndefu mno. Bado na safari ndefu. So huwezi kuwa unafunga na akili yako na mwili wako ukiendelea kukusumbua, haiwezekani. Niletee hapa mtu ambaye anafunga na amegombana na majirani zake wote. Niletee hapa mtu ambaye huwa anafunga na ndoa yake imevunjika. Lakini niletee mlevi, takuelezea lini ndoa yake imevunjika. Niletee mgomvi, msengenyaji, na nitakutabiria ndoa yake inavunjika lini. Niletee kijana ambaye ni mzinzi, hafuati taratibu zozote za Kikristo na za toba, na nitakutabiria maisha yake yatakuwaje baadaye. Niletee kijana ambaye anafanya toba kila siku ya maisha yake, na nitakutabiria maisha yake yatakuwaje baadaye. Ndugu wapendwa, leo ni siku ya kwanza katika kongamano letu hili, na katika siku hii ya kwanza tunafundishwa kuhusu toba. Toba itakusaidia sala zako ambazo utazisali siku zote mahali hapa, basi walau zipande juu kidogo mbele ya Mungu. Ufanye toba ya aina gani? Toba ipi uifanye? Na kuna toba za aina zipi?
Na naomba niruke ruke kwa sababu ya muda. Kuna toba za aina zipi? Ya kwanza, kuna watu wanafanya toba ya sala, kuimba.
Imejaa. Imejaa. Bado inawaka njano, bado inawaka kijani.
Mtu anaimba kuanzia asubuhi mpaka jioni, anadumu katika hiyo sala za toba, zaburi zile, Zaburi ya 25, Zaburi ya 51, zaburi za kuomba msamaha. Najua huzijui sababu hujawahi kuzisali.
19.
Kuna mtu anasali rozari ya huruma ya Mungu kila baada ya lisali moja kwa ajili ya kuomba toba.
19, 19%.
Hii ni hatua, ni aina mojawapo ya toba. Kuna watakatifu wengi sana wao wasema, mimi kila siku ya Ijumaa nitaitenga kwa ajili ya kusali sala za kuomba toba na msamaha kwa ajili ya watoto wangu tu. Nitaungama kwanza, nitasali sana hizi sala, na nikimaliza jioni naomba Mungu anijalie neema ya kuungama vizuri. Na hizi sala zipo nyingi sana: litania ya damu takatifu ya Yesu, njia ya msalaba, rozari ya mateso saba Mama Bikira Maria, litania ya mama wa mateso. Zipo sala nyingi sana, na zingine mnaweza kuwafundisha hata watoto wenu. Ni sala rahisi sana. Mwambie mwanao kila siku ya Ijumaa sali mara tatu, Bwana uturumie, Kristo turumie, Bwana uturumie. Sali na litania ya huruma ya Mungu katika rutini fulani. Wewe sasa uvuke maisha yale ya kusali novena zile za anapiga magoti, Baba yetu mbinguni, Salamu Maria, atukuzwe. Unataja ombi lako, Mungu nisaidie kupata mtoto. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Umemaliza. Hayo ni maigizo. Huwezi kuja hapa ukae siku saba afu ndio ukasali hivyo. Hata kama mimi ningekuwa ni Mungu ningeshuka na kiboko pale nyumbani kwako. Tumsifu Yesu Kristo. You have to shift. Lazima upige hatua. Tenga siku brother, kazini mambo hayaendi. Jitengee siku moja. Mungu anasema nipe 10% tu ya muda wako. Only 10%. Kwa dini ya Kiislamu ni 30%. Sisi wa Kristo 10% tu. 10 tu. 10% masaa 24 ni masaa mangapi? Wana mahesabu, wanakwaya, hebu nipeni jibu kwanza, mmependeza. 10% ya masaa 24 ni masaa mangapi?
Mawili na nusu hivi.
Tutajua tuliopata B za hesabu hapo.
Mawili.
10% ya masaa 24 ni masaa mangapi? Au dakika ngapi?
Masaa mawili. Masaa mawili na nusu hivi.
Masaa mawili.
Mawili na nusu.
Mawili na point ni 2.4, si ndio? Kwamba katika kila siku ya maisha yako Mungu anapaswa kupewa masaa mawili. Blaza, mimi ni shabiki wa timu fulani hapa Tanzania. Siwezi kukosa mechi. Siwezi. Na unyama unyama tu. Unyama? Tumsifu Yesu Kristo. Yaani hata umeme ukikatika, niko radhi nitembee mpaka si watu kwenye generator niangalie mechi mpaka iishe. Well and good. Hatukuingilii. Safi kabisa. Toba ya kwanza, jinyime tu muda wako. Ile 10% sali sala za toba. Hiyo ni aina mojawapo ambayo ni rahisi. Hata kama una vidonda vya tumbo, hii unaweza ukafanya. Huna sababu ya kutokuifanya hii. Aina ya pili ni kufunga. Fasting. Kufunga. Kujinyima chakula chako. Kufunga ni aina mojawapo pia ya toba. Hata katika shirika letu hili wa Fransiskani, ingawa tunakumbatia maisha ya toba, kuna wengine walikuwa hawawezi kufunga. Lakini kwa Mkristo utaratibu wa kufunga uko hivi. Mkristo yoyote kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, traditionally, kiasili, ni siku ya kufunga. Na ndio maana ukitembea hata katika majumba ya watawa, hizo siku hata chakula ni tofauti. Aidha utakuta unakula ugali na dagaa, ama ugali na samaki, ama ugali na mboga za majani. Basi.
Waulizeni hawa, mimi sije kukaa kwao, lakini waulizeni, watakwambia. Kwetu wa Fransiskani ni hivyo hivyo. Hizo siku nilizowatajia. Kila siku ya Jumatatu, Jumatano na siku ya Ijumaa kanisa lilizitenga kwa ajili ya kukusaidia wewe kufunga. Tangu mwaka umeanza, umefunga lini? Aina nyingine ambayo unaweza ukaichukua, na najua hii wengi wengi itawachekesha kidogo, ni kujipaka majivu na kukaa kwenye majivu. Nakumbuka wakati Nabii Yona ametuma kwenda kuhubiri mji wa Ninawi. Baada ya kuhubiria toba mji wa Ninawi, watu wote akiwemo mfalme alijipaka majivu na akakaa kwenye majivu. Na hata sisi tunapoanzaga ile siku ya Jumatano ya majivu, si ndio? Tena ukiangalia kwenye status za watu wengi, sio lazima watu wajiposti. Na ukimpaka msalaba vibaya anakufuata sakristia, jamani faza, sasa umenipakaje vile? Tunafuta, unanirudia tena. Lengo sio kufanya toba, lengo tu akipiga picha thank you. Siwezi kuwashauri muifanye hii kwamba uchukue majivu mzee, umekaa pale nyumbani ujimimine majivu mwili mzima. Au jipake masizi tena, wengine kuliko weupe hivi hapo utana mtu ajipaka masizi. Watu watakukimbia. Watu watakukimbia, lakini ni aina moja wapo. Aina nyingine pia ni kutoa muda wako kwa kazi za kanisa na kazi za kusaidia watu. Kutoa muda wako kwa kazi za kanisa na kazi za kusaidia watu. Kuna watu hapa tangu mmepata kazi sehemu, jumuiya yenu ikiwa inafanya utume parokiani, hawendi kufanya usafi. Kuna watu hapo ukiwauliza hii mara yako ya mwisho kwenda atakwenda kumwagilizia tu maua pale kanisani ni lini? Na hajioni, anaona kama ni kazi ya watu fulani fulani. Hivi unajua kuna neema zake kufanya kazi hizi pia. Hatushindwi kumtafuta mtu tukamwajiri tukamlipa mwisho wa mwezi. Na nina mifano mingi sana, kwa sababu ya muda labda nisitoe yote. Kuna dada mmoja, yeye alikuwa ni mfanyakazi wa benki wa kawaida tu, na akakumbuka, na kuna kiongozi pia hapa Tanzania, ni waziri, sitamtaja jina, ni waziri. Mama yake, kama mtu mfano waziri, mama yake, labda aweze kusikia hii story siku nyingine huko. Mama yake alikuwa daima kila siku ya Jumamosi anawachukua wao, wako pale kwao, wapo vijana wengi wengi, anawachukua wote, anawapeleka kanisani, anashikisha fagio pale kusafisha lile eneo lote, watapiga deki pale. Baada ya kumaliza dakika 5 10 amemaliza, wanaondoka rudi nyumbani. Lakini kila siku ya Jumamosi lazima awachukue awaswage pale. Kile kitu yule bwana ameendelea nacho mpaka baadaye akawa mbunge. Kila siku ya Jumamosi lazima aende kanisa fulani atafanya usafi. Anaweza kavaa kofia kwa sababu ya nafasi yake serikalini, vaa kofia akavaa labda na miwani watu wasimtambue. Atafanya usafi wake pale, akimaliza anasali, anaondoka zake. Akimaliza anasali, anaondoka zake. Yule bwana maisha yake, na hata akiongea, ni miongoni mwa waziri tulionao hapa Tanzania. Kila akizungumza unaona amezungumza kitu chenye uzito. Hakuna cha maana sana alichokifanya, lakini ameikumbatia toba ya aina hiyo na imempa uzito mkubwa katika maisha yake, na ni kitu amerithishwa na wazazi wake. Wewe mzee, unalisha kitu gani watoto wako? Unarithisha nini watoto wako katika toba? Unalisha kivanti, kuchanganya pombe? Sawa. Aina nyingine ya toba ambayo unaweza ukaifanya ni kujinyima kwa ajili ya masikini. Nakumbuka wakati ninaanza utume wangu pale Musoma, nilifanya misa magereza, na nilipokuwa pale magereza, nilipotangaza kwenda magereza, Watu wengi walijitokeza na kunisaidia sana. Na tulipokuwa pale, kuna bwana mmoja alitoa mali yake nyingi sana kwa ajili ya kusaidia wale wafungwa pale. Na huwezi amini, kuna kitu fulani Mungu alimjibu kwa sababu ya majitoleo yake. Aina nyingine ya toba ni kujinyima. Jinyime hata usingizi basi. Unalala mno, kwanza unakoroma, unapiga kelele, watoto hawalali kwa utulivu. Kuna kanisa hapa la kuabudu masaa 24. Basi mara moja moja njoo basi tukae hapa. Njoo ulale, njoo korome mbele ya Yesu Ekaristi. Koroma mbele ya malaika na malaika wausikie mkoromo wako. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa toba daima huwa inatupelekea kwenye upatanisho. Na tunapozungumzia upatanisho sasa tunaingia katika sakramenti ya maungamo. Hizi ni aina mbalimbali za toba. Jipime mwenyewe, angalia ipi unaweza kuifanya. Jipime mwenyewe na angalia ipi unaweza kuifanya. Na toba huwa inatupeleka katika upatanisho. Sasa upatanisho na kusamehe na kufanya toba mara nyingine ni rahisi sana, lakini kuipatanisha roho yako na kile ama yule uliyemkosea inakuwa ngumu. Na ndio maana watu wengi utasikia nakwambia nimekusamehe lakini siwezi. Upatanisho, reconciliation, upatanisho ni kitu kigumu sana. Ni kitu kigumu sana. Na hapo ndipo zilipo neema za kutosha. Kwanza moja, ni neema ya Mungu pekee ndiyo inayoweza kukusaidia wewe kupatana na watu ama kupokeleka kwa toba yako ya kweli ya maisha yako. Hivyo unashinda kusali rozari ya huruma ya Mungu mara tatu, mara nne, mara saba, at least once in a while. Mbona una uwezo wa kutoka kila weekend kwenda kunywa? Mbona una uwezo wa kutoka na kwenda kusengenya watu? Mbona una uwezo wa kuweka simu bando kwenye simu yako na ukaongea kwenye simu masaa na masaa kuwasema tu watu? Mbona unaweza kuwa mstari wa mbele sana kuvuruga maisha ya wenzako? Lini umefanya toba kwa ajili ya nafsi yako? Hatua ya kwanza ya upatanisho inajengwa katika msingi wa uelewa na kuelewa kwamba damu ya Kristo imetutakasa na kutuondolea madoa yetu yote ya dhambi, waraka Mtume Paulo kwa Waefeso. Kwa hiyo upatanisho unajengwa katika msingi kwamba Kristo ametujalia neema ya utakaso kwa damu yake takatifu pale juu msalabani. Ingawa upatanisho sio tiketi ya kuishi na kufanya chochote unachojisikia kufanya. Yaani mimi kukusamehe wewe, Mungu kukusamehe wewe, ndugu zako kukusamehe wewe, haikuhalalishi wewe kuishi maisha ambayo hayana utaratibu. Unaelewa eh? Ndio maana mara nyingine hata katika ushauri tunakushauri huyu bwana msamehe, lakini muweke pembeni, aendelee na maisha yake, wewe endelea na maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu watu wengine umewasamehe ndio ikawa tiketi ya kukuharibu zaidi. Na baadhi yenu mnawafahamu hao watu. Kwa hiyo upatanisho sio tiketi hata kuungama na ukataja dhambi na ukabeba basi Mungu amekusamehe dhambi zako, haikuhalalishi kwenda kuyatenda madhambi tena kama yale yale, eti kwa sababu kiti cha maungamo kipo. Unakosea. Maungamo sio tiketi ya kukufanya uende ukatende madhambi kama yale yale tena. Unaifukuza neema ya Mungu ikae mbali zaidi na wewe, neema ya msaada. Unanielewa? Tumsifu Yesu Kristo. Kule kwangu Tanga, ukiona watu wamekaa kimya sana, ujue hilo limewachoma. Hili limewachoma eh? Upatanisho haikuhalalishi kunyimwa ama kuwanyima watu wengine haki.
Wala upatanisho sio tiketi ya kuwavunjia watu wengine heshima ama kudhalilisha baadhi ya watu. Tunao baadhi ya viongozi wa kisiasa kasamehewa juzi juzi, leo kaanza kutukana watu. Kuna ndugu zako wakati anaomba msamaha ni mnyenyekevu kweli, jamani, mpaka machozi yanamtoka. Haya, safi, tumekusamehe, rudi basi kwenye kundi. Anafikiri kwamba sisi kukusamehe wewe inakuhalalishia kutudhalilisha tena. Unakosea sana. Na ndio maana Kristo kila mara alipokuwa akiwaponya watu daima alikuwa anawaambia usirudie. Usifanyeje? Uponyaji niliokupa usikuhalalishie. Sisi kuna watu hapa mwaka jana tumewaombea na mambo yao yakaenda vizuri sana. Wengine walimpigia mpaka simu kulipa ushuhuda, wengi sana. Mengine yameanza kwenda kwa waganga tena. Nawaona. Mimi natoka Tanga bwana, nawaona. Tena blaza wewe. Wewe mshamba wewe. Lakini mwaka jana anakuja hapa na unaona anazunguka masista. Nakumbuka mpaka sister kana nivuta, twende ukale, twende ukale. Yaani mpaka unaonea huruma. Unaomba magiri kuvunja visheria vidogo vidogo vya kanisa ili kumsaidia. Tukamsaidia, tukamwombea, tukakesha hapa na Ekaristi peke yangu na masista na bibi alikuwepo. Mengine yamerudi kwenye ulevi ule ule. Na nikimwangalia usoni blaza, ulevi haujifichi. Tumeuona mkono wako Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Upatanisho haukuhalalishi kuishi tabia chafu ama utovu wa nidhamu na mazoea yaliyopitiliza. Kuna watu umewazoea mapadri wenu mpaka wamepitiliza. Kuna watu umewazoea ndugu zenu mpaka hauna mipaka tena. Kuna watu mmezoeana mpaka ndoa sasa imekosa talaka tena. Mnasemana vibaya, mnatukanana hadharani. Sababu unajua atanisamehe tu, si mume wangu namjua. Hapa kwangu mimi sasa, nimeweka hapa. Hachomoi. Mama, utachomolewa wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Kukusamehe ama kusamehewa isikuhalalishie kurudi kwenye maisha ya dhambi. Upatanisho sio tendo la kuyapokea na kuhalalisha maisha yote ambayo Mtume Paulo anayasema katika waraka wake kwa Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 17. Anasema hivi, mstari wa 20, mstari wa 19 anasema hivi: matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ndiyo haya: 1, uasherati; 2, uchafu; 3, ufisadi; 4, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana hayo. Kama ushawahi kuungama kweli, achana haya mambo. Nakwambia maungamo ya kweli yanakutaka ufanye mabadiliko ya kweli. Usizoee sana sakramenti, unajiharibia maisha yako. Wengine wanafikia hatua kule kwangu, siku hizi nimeanzisha semina kila siku ya Jumapili, mtu anakomunika hata hapa wapo, ukimpa Ekaristi anapokea, alafu anaanza kutafuna kama biblia. Mpaka mara nyingine unatamani uite blaza, blaza njoo njoo. Hivi nikupe na toothpick utoe, labda inawezekana imeingia kwenye meno labda. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini upatanisho pia huimarishwa Na kukuzwa zaidi kwa maungamo ya kweli. Maana ya halisi ya kuungama ni kwamba hakuna chochote kilichofichika ndani ya moyo wangu na mbele ya Mungu wangu. Ndio maana tunapopiga magoti kwenye kuungama tunasema namuungamia kwanza Mungu, alafu kisha nawe padri wangu. Unaposema namuungamia, maana yake ewe Mungu wangu, hakuna chochote nitachoficha ndani ya moyo wangu. Ila wewe unapokuja kwenye maungamo unapanga kabisa mpaka dhambi za kusema na dhambi ambazo hutaki kusema. Ndio pale nilisema amezini. Kwanza atanionaje? Yaani mimi tunapoheshimiana hivi na faza, au mimi nimezini kweli jamani? Unaamua kwenda kuungama Nyakahoja. Ukifika Nyakahoja utakutana na padri, na unajua siku hizi faza wana msemo fulani, wanasema mimi siungami kwa padri kijana. Mimi nimefurahi sana sababu nimeleta padri kijana kama mimi. Sasa mimi siungami kwa padri kijana. Mimi nataka padri mzee, pili awe haoni, tatu hasikii vizuri, nne asielewe sana maneno ya Kiswahili. Alafu nikifika pale sasa navyoungama, dhambi zingine vya faza, baadaye ya kuzini nasema faza, niko nanyoosha mgongo. Bahati mbaya kubwa iliyoko ni ipi sasa? Siku hizi mapadri tuliopo ni sisi vijana, tunaona, tunasikia na tuna nguvu, na maneno ya mtaani pia tunayajua. Kwa hiyo blaza huchomoki, na malipizi yake lori 10 za mawe. Tumsifu Yesu Kristo. Kimsingi upatanisho wa kweli unajengwa katika maungamo sahihi. Na tunaambiwa katika waraka wa kwanza Mtume Yohane kwa watu wote sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 10, endapo mkiziungama dhambi zenu, yeye ni mwaminifu na mwenye haki na atatuondolea dhambi zetu zote. Kuungama ni kuurudia upendo wa Mungu tulioupoteza. Hakuna mtu ambaye anaomba umpende nusu nusu. Kwa nini wewe unapofanya maungamo unafanya maungamo yako nusu nusu? Je, unapenda kupendwa nusu nusu pia? Unapoungama inakurudishia mahusiano ya karibu zaidi na Mungu. Lakini pia unapoungama unajivika ulinzi wa maisha yako ya sasa na maisha yako ya baadaye. Na maungamo ya kweli yanakurudishia imani. Naomba nimalize na hii. Yanakurudishia imani, trust. Yanakurudishia imani. Unapoungama unaenda kumwambia Mungu tena kwamba Mungu, unaweza ukaniamini tena kwa neema zako na baraka zako juu ya roho yangu. Kwamba Mungu, unaweza kurudia kuniamini tena. Niliteleza kidogo, lakini nimerudi kukuomba niamini tena. Hebu nipe nafasi nyingine. Hiyo ndio maana ya kuungama. Na upande wako pia unajiambia we mwenyewe kwamba mimi ninastahili kuaminika mbele ya Mungu. Swali langu kwako, je, mtu ambaye anakuja kufanya maungamo ya kificho kificho anastahili kuaminika? Hata katika mkataba wa biashara, mkataba wenye vificho vificho unaruhusiwa kisheria? Jibu ni hapana. Sasa kwa nini sisi tunapoenda kufanya maungamo tunafanya maungamo ya kificho kificho? Unaona aibu gani kuitamka tu dhambi yako kwa padri? Tena mpo wawili tu. Kuungama kuna kusaidia mambo makubwa matatu. La kwanza, maungamo ni tiba. Ni tiba. Achana mambo ya kiroho. Ni tiba pia ya kimwili, tiba ya akili.
It is a psychological healing adventure. Ni tiba ya kiroho. Kuna mambo mengine brother, kuna mambo mengine huyawezi, na kuendelea kuyashikilia yanakutesa zaidi, yanakurarua zaidi. Nenda kamtamkie padri. Na kwa nini ni salama zaidi kwa padri? Kwa sababu padri kwanza amefungwa kwa kifungo cha maungamo, asitaje dhambi yako sehemu yoyote. Lakini pia pili, huyu bwana amekwisha lala mbele ya madhabahu zaidi ya mara moja, ishara kwamba katika binadamu wa kawaida yeye ni mtu ambaye ameshakufa tayari. Kwa hiyo ni kama vile unaenda kumtupia yale yote, alafu yeye anakurudishia kile alichofufuka nacho, utende nacho. Wewe unaenda pale, dhambi yenyewe ya uongo unamfichia nani? Hiyo unakuwa mchoyo mpaka dhambi zako. Ni kitu lichoyo mpaka kwenye dhambi zake, hataki kutaja. Zaka hutoi sawa, sadaka hutoi sawa, jumuiani huendi sawa, na dhambi pia hutaki kutaja. Saidieni. Maungamo yanakusaidia upate uponyaji. Kuna vitu vinakutafuna na kuendelea kuviweka ndani ya moyo wako vitakutafuna zaidi. Nenda kayatapike. Yule ukishamtapikia pale, daima akishamaliza kusikiza maungamo yako, waga anakuja na anakuombea sala ya toba tena kwa ajili ya nafsi yako, na anapima. Ndio maana Padri Pio kuna watu alikuwa anawafukuza kwenye maungamo, na kuna watu hata mimi mwaka jana nilikuwa tamani niwafukuze. So anafika pale, mwingine anakuja kuungama, she or he is defending himself. Anajua Father, tulikuwa tunaongea Father, lakini yeye mwenzangu ndio alianza kunitukana. Mimi nilimjibu tu, lakini yeye, kwa hiyo yeye asingetukana mimi, mimi nisinge. Sasa wewe umekuja kuhalalisha dhambi zako, umekuja kupokea msamaha wa Mungu. Unaenda mbele ya Mungu, unakumbuka wale wana wawili waje, sikiliza Mungu, na mimi natoa zaka, nafunga, nasaidia maskini, sio kama hili mtu hili. Na ndivyo wengi wanapofanya hivi. Unamsikiliza, anakuja kwa maungamo, anakupa story ndefu. Padri Pio alikuwa anawafukuza watu wa hivyo. Usiwe mtu wa hivyo. Kitoe kile kilicho ndani ya moyo wako, na kama kuna uchungu, basi yule padri pia atakusaidia, na mtatembea katika hatua za healing, za uponyaji, na anakupa malipizi. Na malipizi ya siku hizi rahisi sana. Kasali Salamu Maria mara tatu, umemaliza. Li mtu halisali. Haya, mwambie nenda kapande miti parokiani na umwagilie mpaka ukishe imeota. Unataka tufanye hivyo? Au kasafishe makaburini? Unataka tufanye hivyo? Mafundisho ya kanisa yametusaidia tupunguze kidogo ukali. Malipizi yasiwe makali sana. Zamani, mwana mamiti haya, zamani watu wengi wakifuatilia haya mengi yalipandwa kwa sababu ya malipizi ya watu. Watu ikifika siku ya Ijumaa watu wanapiga jembe wanapalilia makaburini malipizi yao. Siku hizi sali tu Salamu Maria, sali tu Baba Yetu, hufanyi. Sasa mtu nimsaidieje? Nikubebeje? Ewe mwanangu, nikusaidieje sasa? Faida nyingine ya maungamo ya kweli, na hii ni ya mwisho, inakurudishia na kukuheshimisha utu wako. Inakurudishia na kuheshimisha utu wako. Inakuongezea thamani ya ubinadamu wako. Hakuna padre ambaye utamwambia dhambi zako afu ataanza kukutukana. Hakuna padre ambaye utaenda kumtajia dhambi zako ataanza kukufokea. Ila kuna watu wengi umewaambia mambo yako na sasa hivi mambo yako yanafahamika mtaani kwako kote.
Kwenye kwaya watu wote wanajua dhambi zako zote. Na unajua eti tukikunyanyua wewe eti tajie mwalimu wa kwaya ana mambo gani? Lazima utafunguka. Ah, yule jamaa yule, wewe subiri tu. Umenielewa sijui? Lakini kwa padri inakuwa ni kati yako wewe na yeye. Ni sehemu pekee ambapo heshima ya ubinadamu wako itarudi juu zaidi. Mimi namuomba Mungu tunapoanza siku hii ya leo, Mungu akujalie neema ya kufanya toba ya kweli, na Mungu akujalie neema ya upatanisho wa kweli, na Mungu akujalie neema ya maungamo ya kweli, na ili sala zako kesho na kesho kutwa ziweze kupata kibali machoni pa Mungu. Watu wengi wameichezea sana hii sakramenti, wengi sana, wengi sana, na madhara yake ni makubwa makubwa sana. Na watu wote walioiheshimu hii sakramenti ya maungamo imewajalia baraka na neema nyingi sana katika maisha yao. You be one of those. Jitahidi uwe mmoja wa hao ambao wanachota baraka na neema za pekee kwa kufanya maungamo sahihi katika maisha yao. Sikwambii uishi maisha ya toba kama ya kwangu mimi Mfransiskani. Kuna watu huwa wananisema, kwanza bwana, hatujawahi kuona umevaa kiatu. Ndio utaratibu wenyewe wa shirika pia ya maisha ya toba, ndio tunapoishi hivyo. Na hata mavazi yetu haya ukitoa kama mshipi ni kama gunia.
Zake. Afichaye dhambi zake atafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha zote, aziungamaye atapata rehema, bali yeye aziungamaye na kuziacha dhambi zote, aziungamaye atapata rehema. Mungu ni mwaminifu tukiyatubu makosa yetu, tena atatusamehe tukitubu toka moyoni. Afichaye dhambi zake, afichaye dhambi zake atafanikiwa, afichaye dhambi zake, afichaye dhambi zake atafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha dhambi zote, aziungamaye atapata rehema, bali yeye aziungamaye na kuziacha dhambi zote, aziungamaye atapata rehema. Anatukaribisha wote kwenye meza ya upatanisho, tena anatuagiza tusibaki katika dhambi. Afichaye dhambi zake, afichaye dhambi zake atafanikiwa, afichaye dhambi zake, afichaye dhambi zake atafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha dhambi zote, aziungamaye atapata rehema, bali yeye aziungamaye na kuziacha
Yesu Kristo. Naomba kama kuna mtu ana misale ya waumini atusaidie. Ingawa analeta, lakini kama kuna mtu anayo hapa sasa hivi, au unyoshe mkono waje waichukue hapo hapo. Ndugu zangu, Mungu anatuita tuache njia ya dhambi na kurudi kwake. Basi tumuombe neema ya kutubu kweli makosa yetu na ya kuzigeuza kabisa njia zetu. Kila mmoja atainamisha kichwa chake na atamuomba Mungu neema hiyo kwa ukimya. Baba mwenye huruma na Mungu mpole kuliko wote, unataka mkosefu aishi wala asife katika dhambi zake. Utusaidie sisi watu wako tuache makosa yetu na kukugeukia wewe peke yako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Kristo Mwokozi wetu ndiye anayetuombea kwa Baba. Kwa unyenyekevu tumuombe atusamehe dhambi zetu na kututakasa na kila uovu. Tutaitikia: E Bwana unihurumie.
E Bwana unihurumie.
E Bwana Yesu Kristo, ulitumwa kuwatangazia maskini habari njema na kuwaponya wanaotubu dhambi zao.
E Bwana unihurumie.
E Bwana Yesu Kristo, ulikuja kuwaita wakosefu na sio wenye haki.
E Bwana unihurumie.
E Bwana Yesu Kristo, uliwasamehe dhambi nyingi yule mwanamke aliyekuonyesha upendo mkubwa.
E Bwana unihurumie.
E Bwana Yesu Kristo, ulikuwa rafiki wa watoza ushuru na watenda dhambi.
E Bwana unihurumie.
E Bwana Yesu Kristo, ulimfanya Zakayo atubu na kuanza maisha mapya.
E Bwana unihurumie.
E Bwana Yesu Kristo, ulimwahidia mahali pema yule mwizi aliyetubu.
E Bwana unihurumie.
E Bwana Yesu Kristo, unaketi kuume kwa Baba ukituombea.
E Bwana unihurumie.
Namuungamia Mungu Mwenyezi,
Nanyi ndugu zangu,
kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu,
niombeni kwa Bwana
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike,
Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. E Mungu Mwenyezi, unatusaidia kushinda udhaifu wetu. Tunakuomba utuponyeshe kwa nguvu zako, nasi tutafurahia kuishi maisha yanayokupendeza wewe, Baba yetu mwema, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Na sasa tuketi tu na tutaanza kwenda kwa maungamo ya mtu mmoja mmoja. Naamini mapadri watakuwa wameshafika huko, na maungamo yataendelea kila siku, maungamo yatakuwepo. Kwa kipindi hiki basi labda tunaweza tukaimba wimbo Bwana kama wewe ungehesabu maovu yetu. Mwalimu wa kwaya tuanzishie Bwana.
Hapa misa imeshaisha.